Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Na yule joka na yeye alikuwa na malaika vile vile, wakapambana,
nao hawakushinda,
lakini matokeo yake walishindwa,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao pale mbinguni walipokuwa wanakaa pakaondolewa.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani,
yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani,
jina lake ni Shetani,
audanganyia ulimwengu wote,
yeye ndio anadanganya ulimwengu,
akatupwa hata nchi,
akatupwa mpaka kwenye nchi
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
pamoja na malaika wengine wote.
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
Inatosha. Nikasikia sauti kuu mbinguni, inatosha. Kwamba Ufunuo anasema kwamba Yohana aliona vita katika ulimwengu wa roho, vita iliyowahusisha makundi mawili ya malaika. Sikiliza, kabla ya shetani kuitwa shetani, leo tunamuita shetani kwa sababu ya sifa yake mbaya, ila jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Yaani Lucifer kwa lugha ya Kiswahili chepesi ni kama mkuu aongozaye sifa. Yaani ni malaika ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa, aliumbwa kwa uwezo mkubwa sana, tofauti na malaika wengine, akawekewa mavipawa na karama kwa ajili ya kuongoza, kwa sababu ili uwe kiongozi lazima uwe na kitu cha ziada ambacho kitakutofautisha na wale wengine. Haleluya. Ndio maana alisema hapa mwinjilisti kwamba usinichukulie wa kawaida, kwa sababu ndani mwake kuna kitu cha ziada kinachomfanya asimame na kutembea mbele. Haleluya. Sasa shetani ambaye alikuwa anaitwa Lucifer alikuwa na kitu cha ziada. Biblia imemtamka kama kerubi. Kerubi ni kundi la tatu au la pili la malaika ambao linaongoza kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana dini nyingine inamtamka kama kerubi, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni makerubi. Maanake ni malaika ambao ni kundi la pili ambao wameumbwa kwa thamani kubwa, kwa nguvu nyingi sana na maarifa ya hali ya juu sana. Shetani aliumbwa kwa utukufu mkubwa sana. Kwa wale wasomaji wa Biblia, utukufu wake ulikuwa unang'aa mno, alikuwa anapendeza sana, anameremeta sana. Aliwekewa nguvu, akawekewa mamlaka, akawekewa kuongoza, akawekewa vipawa, akajaziwa kila kitu cha thamani. Haleluya. Kwa hiyo yeye alikuwa anawajua malaika wote, na malaika wote walikuwa hawamwezi, kwa sababu kule mbinguni kuna mahali panaitwa mahali pa juu palipoinuka. Mahali pa juu ni mahali ambapo anakaa Mungu peke yake. Halafu kuna patakatifu ambayo sasa kuna kundi lingine la malaika linaishi hapo. Ndio maana Yesu alisema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Maana yake hapo patakatifu pa patakatifu, mahali palipoinuka, ndipo Mungu anapokaa yeye mwenyewe kwa ajili ya kupokea sifa na utukufu zimjie yeye. Kwa hiyo huku chini alipanga malaika kama hivi leo tulivyo sisi, tuna huduma tano kanisani na tuna karama za Roho Mtakatifu. Hizi zote hizi zinaongozwa na Roho kwa ajili ya kumletea Mungu nini? Utukufu. Kwa hiyo sasa pale katika kundi la malaika, malaika wale walipangwa kwa safu, walipangwa, huyu anaitwa Mikaeli, huyu anaitwa Gabrieli, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani, wakapangwa kama kundi, lakini wakiwa wanaongozwa na nani? Na Lucifer, yaani shetani, kama leo unavyosema. Yeye ndiye.